Jezi mpya za klabu ya Yanga zimezua utata, na hii ni mara baada ya kampuni ya kubashiri ya SportPesa ambayo imetoa taarifa kusikitishwa na uamuzi uliochukuliwa na uongozi wa klabu ya Yanga kwa kukiuka makubaliano yao ya kimkataba na kuzindua jezi mpya zenye jina la mfadhili mwingine. Kupitia taarifa kwa umma, kampuni ya SportPesa imefahamisha wateja wake na umma kuwa bado ni mdhamini mkuu wa klabu na ina haki ya kipekee ya kuwa kifuani katika jezi za klabu ya Yanga kwa miaka ya soka kuanzia mwaka 2022 hadi mwaka 2025. Ombi la Yanga kupata mfadhili mwingine kwa ajili ya hatua inayofuata ya mashindano ya CAF lilikuwa la kukiuka makubaliano yake na klabu hiyo na lilikatisha tamaa sana lilipowasilishwa kwao. Nikinukuu taarifa inasema kwamba SportPesa inafahamu kikamilifu maagizo na sheria za CAF kuhusu utangazaji, ufadhili uliopo, na ilikuwa imetumia kauli mbiu ya Visit Tanzania kuchukua nafasi yetu ili kufuata masharti yanayohitajika kutoka kwa CAF. Kampeni hii mbadala ya Visit Tanzania ilifanikiwa kuitangaza nchi nzima kwa misimu miwili iliyopita ya CAF, lakini pendekezo letu lilikataliwa kwa kuwa klabu ilikuwa tayari imeamua kuuza haki bila kujali masharti ya kimkataba yaliyopo na SportPesa, imesema taarifa ya kampuni hiyo ya kubashiri. Imeongeza kuwa SportPesa inahifadhi haki yake ya kuomba fidia na msaada kutoka kwa mamlaka husika na uharibifu uliosababishwa. Sasa hii ni taarifa ambayo imetolewa na kampuni ya SportPesa, hii ikiwa ni siku chache tu mara baada ya klabu ya Yanga kuwa wao wametambulisha jezi mpya. Una mtazamo wowote? Tunasubiri kwa upande wa Yanga nao pia watasema nini.